Inawezekana nyimbo ya Don't Bother unaikumbuka na unaifahamu vizuri. Ni nyimbo ambayo aliimba Joh Makini. Sasa yule ambaye alishirikishwa na Joh Makini anayefahamika kama AKA, siku ya leo majira ya saa 5 usiku huko Afrika ya Kusini amepigwa risasi na kupoteza maisha. Vyanzo vya habari mbalimbali ambavyo vinaaminika kutokea South Africa vinadai kwamba AKA alikuwa amesimama nje ya mgahawa, ambapo baada ya muda mfupi tu likatokea gari ambalo ndani yake ndio kulikuwa na hao watu ambao wamemimina risasi na kumuua AKA. Tukio kama hili sio la kwanza kutokea. Tunaona tukio kama hili pia lilishawahi kumpata msanii maarufu wa hip hop duniani anayefahamika kama Tupac Shakur, lakini hili limekuwa la kipekee sana kwa sababu siku ya jana ambapo ilikuwa ni February 10, Friday, AKA alikuwa anasherehekea birthday yake, yani siku ya kuzaliwa. Sasa ndiyo siku ambayo pia wameondoa uhai wake mida ya saa 5 usiku, ambapo amekuwa shooted na watu ambao hawafahamiki. Taarifa zinasema kwamba katika tukio hilo waliouawa ni watu wawili, ambapo mtu wa kwanza aliyeuawa ni huyu AKA ambaye ni msanii kutokea Afrika ya Kusini, lakini pia mtu mwingine ambaye inasadikika ni rafiki wa AKA ambaye alipanda stejini akiwa ana perform, lakini watu wanasema hawamfahamu, lakini anaonekana kuwa ni mtu wa karibu na AKA. Lakini pia mlinzi ambaye alikuwa ni bodyguard wa AKA pia amedhurika kwa risasi, lakini hajapoteza maisha. Rapa AKA anakuwa ni mmoja. Rapa AKA kutokea Afrika ya Kusini anakuwa ni mwendelezo wa wasanii ambao wanapoteza maisha kwa kupigwa risasi hadharani. Tunaona Offset aliuawa, tunaona Tupac aliuawa, tunaona Nipsey Hussle aliuawa na wengine wengi wanaendelea kuuawa. Sasa hiyo imetokea katika barabara ambayo inafahamika kama Florida, ambapo AKA ameuawa yeye pamoja na rafiki yake na bodyguard ameweza kudhurika. Sasa hii imekuwa ni taarifa kubwa na ni taarifa mbaya, na kila mtu imemsurprise kwa kile ambacho kimeweza kusikika kwamba AKA mwamba kutokea Afrika ya Kusini amepoteza maisha kwa kupigwa risasi. Sasa hivi imekuwa ni kawaida sana, binadamu ndio ambao wanaongoza kukatisha maisha ya binadamu wenzao. Sasa niachie maoni yako hapo chini katika box la comment, niambie nini ambacho unakikumbuka zaidi kwa AKA mwamba kutokea SA ama Afrika ya Kusini. Nitazidi kukupa update kwa chochote ambacho kitaendelea kujiri na nini zaidi kitajiri. Bado polisi wamezingira maeneo hayo wakiendelea kufanya uchunguzi kujua nini ambacho kimetokea na nini sababu hasa ya kifo cha AKA. Sisi kama Bongo Star Media tunasema kwa pamoja, nasema rest in peace. Unaweza kutuachia maoni yako hapo chini katika box la comment, tuambie nini ambacho utakikumbuka zaidi kutoka kwa mwamba AKA kutokea Afrika ya Kusini.